Wewe ni Mkristo, umeitwa kama vile Mkristo. Katika dunia hii ambayo tunaishi hemo, tunaishi katika dunia ambayo kuna falme mbili. Kuna falme ya nuru na falme ya giza, na hizi falme zote zinapiganisha. Manake zinakutaka, umoja anakogota huku, mwingine anakogota huku. Sasa inakubidi wewe ambaye ni Mkristo ukakeshee maisha yako. Unaposinzia kidogo adui ataingia, na adui anapoingia ataleta magugu. Atakapoleta magugu italeta shida kwako. Keshea maisha yako. Usingelikuwa mtu wa kuzubaa, usingelikuwa mtu wa kutazama huku na huku, usingelikuwa mtu wa kuangalia hiki wala hiki. Yesu Kristo, Biblia inatuambia vizuri katika ile andiko niliwaambia ya Mathayo 26, Yesu Kristo alipotazama na kuona ya kwamba wakati wake unakaribia wa kusulubiwa, aliomba, alikesha. Kwa sababu gani? Alielewa ni kazi gani ambayo anaenda kuifanya. Lakini kanisa la leo, Wakristo wa leo wamepelekwa na usingizi. Hawakeshei kanisa, hawakeshei familia zao. Watoto wako watashindwaje kushikika vibaya? Familia yako itashindwaje kuwa vibaya? Magonjwa yatakosaje kukuatake kipindi wewe hauna hata mida ya kukeshea familia yako, hauna hata mida ya kukeshea maisha yako. Unapokuwa na mida ya maombi, unapokuwa na mida ya kukesha, shetani atakukimbia. Shetani atakuwa mbali na wewe. Amka wewe usinziaye, utoke katika wafu, naye Kristo aweze kupata kufanya nini? Kukuangazia.